Wakati ligi zikiwa zinaelekea ukingoni, ndivyo hivyo timu zikiwa zinajipanga kuhakikisha kwamba zinafanya sajili kubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja unakuwa ni wa vita, machozi, jasho na damu, yani ubingwa lazima upatikane kwa wale ambao wamekosa, lakini kwa wale ambao wamepata ubingwa msimu huu wanahakikisha kwamba wanatetea. Sasa taarifa kutoka pale Afrika ya Kusini ambazo zimetolewa na mkurugenzi wa TNB Sports Agents Management ambayo inamsimamia mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini, wamesema kuwa klabu za AZAM FC pamoja na Yanga wametuma ofa kuhakikisha kwamba wanapata saini ya Ranga Chivaviro. Inaelezwa kuwa vita kati ya Yanga na AZAM FC wote wameonyesha nia kwamba wanamuhitaji mshambuliaji huyo ambaye amemaliza msimu akiwa na magoli 17. Magoli 11 ameyafunga kwenye ligi ya Afrika ya Kusini, lakini magoli 6 ameyafunga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambapo timu yake ya Marumo Gallants imetoka kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kutolewa na Yanga. Anasema kuwa ni kweli tunaendelea na mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Ranga Chivaviro. Tunaipa kipaumbele timu inayocheza michuano ya CAF Confederation Cup. Tumepokea ofa kutoka Yanga na Azam. Wanasema kuwa wamepokea ofa kutoka kwa Yanga na Azam, lakini wao wanaipa kipaumbele timu ambayo inacheza michuano ya Afrika, yani Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, kwa sababu wanaamini wanaweza kumtangaza zaidi mchezaji wao na ndio sehemu ambayo mchezaji wao anatakiwa kucheza, kwa sababu ni mashindano makubwa barani Afrika, na ndio maana amesema kuwa wanaipa kipaumbele ofa ya klabu ya Yanga kuliko ile ofa ya AZAM FC, na kwa mujibu wao wanadai kuwa ofa ya Yanga ni kubwa na ni nzuri kuliko ile ambayo wameitoa AZAM FC. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni vita ya miamba ya soka nchini Tanzania, wamehamishia pale kwa Madiba kuhakikisha kwamba nyota huyo msimu unaokuja anakipiga kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia acheze michuano yote ya ndani ikiwemo Mapinduzi Cup, kombe la shirikisho la Azam. Ranga Chivaviro ni moja ya washambuliaji ambao wamekuwa bora sana pale wanapokuwa na mpira, lakini wanajua kukaa kwenye sehemu ambazo watakuwa wanaweza kupatiwa mpira na kuweka kambani. Kwa hiyo kama Yanga watafanikisha kumpata Ranga Chivaviro, basi watakuwa wameongeza nguvu zaidi kwenye safu yao ya ushambuliaji ambayo inaundwa na Fiston Mayele, Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Lakini pia kama AZAM FC watafanikiwa kumpata Ranga Chivaviro, wataongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji ambayo inaungwa na Abdul Sopu, yupo Prince Mpumelelo Dube, lakini yuko Idris Mbombo pamoja na Ranga Chivaviro kama ataongezeka pale. Kwa story zaidi la kusubscribe hapa hapa, nila kusogezea update zote kuhusiana na usajili. Mimi ni Scope Boy, Right Our Game. Till next time, bye bye.